Miradi hii mitatu imegharimu jumla ya shilingi bilioni 1,131,459,000 mpaka kufikia tarehe 10 ya mwezi Agosti 2024. Lakini fedha zilizotumika hadi sasa ni shilingi milioni 913,775,000 na shilingi 62. Zimetumika kwa mchanganuo ufuatao. Fedha ambazo zilipokelewa kwa mradi huu wa sekondari katika madarasa 7 tulipokea jumla ya shilingi milioni 182 na fedha ambazo zimetumika ni shilingi milioni 135,776,000. Mradi wa ujenzi wa jengo la ukumbi ambao tulipokea fedha shilingi milioni 700, fedha zilizotumika hadi sasa ni milioni 642 na 23 na shilingi 62. Ujenzi wa barabara kiwango cha lami, barabara ambayo inaitwa Police Station hadi Taifa, zimepokelewa fedha milioni 249,459,000, lakini fedha ambazo zimetumika hadi sasa ni milioni 139.
Lakini kama unatoa maksi hapa wamefunika. La pili tuliloliona, chama na serikali wameshikana kama kitu kimoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, hongera sana. Mheshimiwa DC, hongera sana. Chama na serikali vikishikana pamoja, kwa sababu lengo letu ni moja la kuleta maendeleo kwa wananchi, tutaenda kwa kasi kubwa zaidi kuliko kila mmoja aifanya kazi kivyake vyake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hili tumeliona dhahiri. Kama kuna taarifa ambayo chama wanajua, serikali wanapaswa kujua, na kama serikali wanajua, chama wanapaswa kujua, and vice versa. Kwa hiyo hayo tumeona hapa. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Sababu hii hapa yani hakuna longolongo, kila kitu kwa kweli. Mimi nasema tu nimefurahi sana na nimezidiwa na furaha kwa namna ambavyo timu yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na dasi na watendaji wote na mwenyekiti wa halmashauri mnavyochapa kazi. Hongereni sana.
Utekelezaji unatekelezwa katika kiwango cha juu kabisa, ambazo shule za aina hii tumezoea kuziona mjini kule Tambaza, Tabora mjini, na zingine hazifikii hadhi ya majengo yaliyopo hapa. Niendelee sana kutoa shukrani kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwa uongozi wote wa wilaya hii ya Uyui kusimamia hichi. Hapa Uyui imeletwa zaidi ya bilioni 1.1 kwa ajili ya miradi ya maendeleo ambayo kimsingi kabisa imetekelezwa kwa kufuata value for money. Yani kilichokuja na kilichofanyika wala hakina ukakasi. Zaidi kabisa katika ripoti imenifurahisha zaidi kuona kwamba pesa zimekuja, mradi umekamilika, lakini bado kuna change imebaki. Hii haijapata kutokea. Huwa tunaulizana hivi kweli milioni 20 hapa? Lakini hapa unaambiwa kabisa pesa tulizoletewa na change hii. Tunakwenda tena kule tutakuta change. Ina maana usimamizi wa wilaya ya Uyui katika miradi hii ni usimamizi uliotukuka kabisa. Lakini tumekuja kuona muunganiko mkubwa kabisa kati ya chama na serikali. Kwenye hilo tumeridhishwa sana. Umoja na mshikamano ndio nguzo au ufunguo wa kufanya chochote, na hatutakwama. Tuendelee kushikamana, tuendelee kushirikiana, kushauriana na kuelekezana ili hatimaye Uyui iendelee kusonga mbele.